Esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
La République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Hatimaye wamezikwa Jumatatu hii ya tarehe Septemba 18 majira ya mwanzo wa usiku wale watu waliouawa mjini Goma kwa kupigwa risasi wakiwa ndani ya kanisa linalojulikana kama vile dhehebu ya Wazalendo tarehe Agosti 30. Mazishi yao yamefanyika mnamo saa za jioni baada ya kuwasili kwake waziri wa mambo ya ndani Peter Kazadi mjini Goma pamoja na kukutana na familia za wale waliopoteza maisha yao. Tuone jinsi mambo yalivyokuwa.
Tuende ngambo nyingine tafadhali, tutoke muhangar twende ngambo ingine na tuteremuke nafasi ambapo ndugu zetu watalazwa.
Tunaalikwa kurudia kwa nafasi zetu, turudie kwa nafasi zetu, turudie kwa nafasi zetu. Wandugu wapenzi, Utaratibu tafadhali, turudie kwa nafasi zetu. Turudie kwa nafasi zetu, turudie kwa nafasi zetu tafadhali.
Ni vema kukumbusha hapa kuwa mazishi yalichelewa kufanyika hadi saa za giza ni kutokana na hali ya tofauti zilizotokea baina ya wakaaji waliokuwa wakiandamana kupinga mazishi kufanyika leo kabla ya wale waliokamatwa siku hiyo ya purukushani kuachwa huru na vile vile kuona nyuso za walio wao ili wenyewe familia waweze kuwazika watu wao. Ndipo kwa mara nyingine tena gesi za kutoa machozi zikaweza kutumiwa na polisi kwa ajili ya kusambaza waandamanaji.
Wale majamaa ziko kule chini. Majamaa za
Droit de pleurer nos morts.
Voilà.
Banatuua tena banatukatalia twende tubazike. Tumetokea ku radio ya Bamesiani au niveau de Ndosho. Tuko na shuka na makaliko yenye ko masura bale bote baliwaka.
Ndio, mnashuka polepole.
Tunashuka polepole mpaka ku niveau ya tulipo destination imekuwa tumekuwa natenda mpaka ku niveau ya ile Afrika kwenye kuko l'école.
Voilà. Ndio.
Fort malheureusement, on était en train de mettre nos bras à l'air en disant bon, comme mshatua mtu aussi tukatalia tulie.
Ndio.
Tunafika ku niveau ya case départ, wanatupiga des bombes à gaz lacrymogène.
Case départ ndio.
Quand la police inafika kutu disperser, une chose qui n'est pas vraie. On ne sait pas si après avoir nous tué, on peut encore nous interdire de pleurer. C'est la honte.
Ndio.
Wakati hayo yakiwa hivyo huko mjini Goma, kwingineko mkoani Ituri watu 11 wameweza kuuawa tarafani Irumu baada ya mashambulizi tatu tofauti ya wapiganaji wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi kwenye vitongoji vitatu vya usultani wa Walese Vonkutu. Miongoni mwa waliouawa kuna ADF 8 na raia watatu, amesema bwana mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu tarafani Irumu Christophe Munyenderu.
Kuliweza kufanyika mauaji ambayo iliweza kutokea wakati wahuni wa Uganda waliweza kujipenyeza ndani ya usultani ya Walese Vonkutu, na mtaweza kujua kwamba tunakuwa na matokeo ya atake tatu ambazo huyo muhuni wa Uganda aliweza kufanya ndani ya Walese Vonkutu, na aliweza kupiga mji wa Idou, Ndimo na Mambelenga kwa tariki ya siku ya Yenga 17 mwezi wa 9. Adui aliweza kutokea kwenye mji wa Ndimo, la tunashukuru kwa sababu jeshi iliweza kufuatilia na ikaweza kuua adui moja. Lakini kwa tariki ya 18, yani siku ya kwanza, adui anaweza kutokea kwenye mji ya Idou na Mambelenga. Hapo Mambelenga tumeweza kuwapoteza watu tatu, na kungambo ya mji wa Idou jeshi iliweza kupambana na kusaidiwa na jeshi ya Uganda UPDF na wakaweza kuwaua wahuni 7. Ila kwetu tunaenda kuta kwamba kunakuwa na nyumba ambazo zimeweza kuunguzwa na watu ambao wameweza kubeba porini, lakini kwetu ni kusema kwamba ni sharti jeshi ya Kongo na ya Uganda waweze kuangalia namna gani wanaweza kupangilia ili waweze kutia majeshi mahali ambapo waraia wanapatikana. Mambelenga, Ndalia, Bwana Sura, Idou, Ndimo, hata ukamata barabara kutoka Komanda kwenda Mambasa, kwa sababu adui anaendelea kuzunguka na anaendelea kuwaua watu.
Huyu aomba operesheni Shujaa kupanua operesheni zao ili kuhakikisha kwamba adui huyu amezidiwa nguvu wala hata kuwa tena na tishio kwa raia kama vile vitongoji na vijiji vya wakaaji vinavyochomwa mara kwa mara.
La, wakati walipoweza kumpiga na kuweza kuachilia watu tuliweza kushukuru, lakini wakati adui hawatamfuatilia itakuwa tuna ni sawa na bure, kwa sababu adui atakuwa niko naendelea kuzunguka na kuweza kuwa akiwaua wananchi ya Kongo. Ijapokuwa tuliweza kushukuru kusikia kwamba hizo operation za usuja zimeweza kuanzwa, lakini wakati zinapokuwa na hawataweza kubadili namna yao kupigana na adui, utaenda kuta kwamba hizo mamigini zote ambazo wa raia wanaweza kuwa huko na watu wameanza kurudi, itakuwa na tufanye kitu, kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuwapoteza wa ndugu zetu kupitia hiyo mauaji ambayo huyo adui wa Uganda anaendelea kufanya ndani ya mji ya Walese Vonkutu.
Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Mimi ni Mmolelwa Msekedide wa The JoFa Media.